Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu kamwe sitaiacha. Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu kamwe sita. Usiache imani hiyo, na hiyo hiyo imani ndiyo ukaishindanie. Maana Ibrahimu tunaambiwa akiwa Harani, anaambiwa na Mungu, hama uende katika nchi ya Kanaani, kilomita 1800 kama kutoka Kampala ukapita Bukoba ukielekea Dar es Salaam na kwa mguu. Ibrahimu akasema kama ni Mungu amesema, nasonga mbele bila mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa kuwa umeamini na kutii, kila atakaye kubariki atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila atakaye kulaani atalaaniwa. Hata wewe unayeishindania imani, ukimwamini na kumtegemea Mungu, atakutetea katika wakati wa shida na raha. Na hata wengine yawezekana wako hapa wamekuwa wakilaaniwa, lakini kwa imani mlio nayo hamlaaniki katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamekuwa wakirogwa maskini kwa kujua na bila kujua, lakini kwa imani ulio nayo, badala ya kurogeka, wanaokuroga ndio wanarogeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kuishindania imani katika Yesu Kristo ambaye ni kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine ni Daudi. Daudi pamoja na kuwa na ufalme, pamoja na kuwa na madaraka na jeshi kubwa, aliendelea kumtegemea Mungu na kumwamini, na Mungu akamshindia. Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Danieli naye akiwa uhamishoni anapewa cheo kikubwa cha uwaziri mkuu. Anapopewa cheo hicho akaonewa wivu na wenyeji wa kule. Alipoonewa wivu, wakamuundia sheria, wakamwambia Mfalme Darius, katika bunge letu tupitishe sheria kwa wasio kuomba wewe na kukuabudu wewe Darius kwa mwezi mzima, hao inabidi wauawe. Maskini Danieli aliendelea kumwabudu Mungu wa kweli anayemwamini na kumtegemea asubuhi, mchana na usiku. Wakamshtaki, wakampeleka mbele ya Darius, wakasema huyu na auawe, maana amevunja sheria ya kukuabudu wewe na kukusujudu wewe Mfalme Darius. Ndipo wakamweka Danieli katika eneo lenye simba ili araruliwe na afe. Mambo ya ajabu yakatokea. Danieli anafika mbele ya simba, simba wanapoteza hamu ya kula, simba wakapoteza hamu ya kula. Akakaa pale saa 24 bila kuliwa na simba. Na kesho yake Mfalme Darius akapitisha amri akasema, waliomshtaki Danieli ndio wawekwe kwenye tundu la simba. Na walipowekwa wale washtaki wake wakararuliwa na kuliwa na simba. Na hapo Darius akasema, tutamwabudu Mungu wa Danieli na si kuabudu mwanadamu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kwa kumwamini na kumtegemea Mungu, washtaki wako ndio watakaoshtakiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumwamini na kumtegemea Mungu, tunamsema unasema omuigo gwainduka akamika agiraki. Kwa Kiswahili uwindaji kuna unapobadilika. Sungura akamfukuza mbwa. Pale waliokushtaki wanaposhtakiwa, waliokupiga wanapofanyaje? Wanapopigwa. Imani kuishindania. Vile vile tuna na akina mama walioishindania imani kama mama wa Sarepta ambaye kwa kumtegemea Mungu alikubali ampe chakula nabii Eliya, Kama wanakufa na wafe, lakini mtumishi wa Mungu apate chakula. Lakini matokeo yake hakufa, bali alipata baraka hata za mjukuu wake kuponywa siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishindania imani ni kuwa kama yule mama aliyeweka senti 2 akaonekana usoni mwa Mungu kama ambaye ametoa zaidi, maana alitoa kwenye mali zake zote, tofauti na matajiri waliotoa kidogo kwenye vingi walivyo navyo. Tendo la leo la kuzindua usharika ni matokeo ya kuishindania imani. Wana Kemondo, mmeishindania imani, tena mmeshindania imani kwa njia ya kujenga nyumba ya mchungaji hii ya kisasa na nzuri inayopendeza, na nimeingia kidogo nikakuta ina vitu vingi vizuri. Moyoni nikasema tungekuwa sio karibu ningefanya ziara ya kulala hapa, lakini sasa utoke Bukoba ulale hapa watasema a eh? Lakini angalau kuja na kushinda hapa na kumsalimia mchungaji, hilo linawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wameishindania imani kwa njia ya kujenga nyumba nzuri na ya kisasa na kutimiza baadhi ya vigezo au vigezo vingi vya kuwa na usharika, na leo wanasherehekea ushindi, ushindi wa kuishindania imani uletao baraka na miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya kuwa na usharika mmeshindania imani kwa kuwezesha huduma ya uchungaji iwafikie wengi na kwa karibu, iwafikie wengi na kwa karibu, tofauti na pale usharika unapokuwa na mitaa mingi, mchungaji wakamuona labda mara moja kwa miezi 3 kama mkuu wa wilaya, lakini sasa hivi watakuwa naye kwa karibu. Tunakumbuka maneno mazuri kutoka kwa Mheshimiwa Dini mstaafu, Mheshimiwa Mchungaji Remi Rwankomezi aliposema Wakristo wa sasa hivi wanavutwa na matukio. Hata leo kuna walioletwa na tukio hili, kuna walioletwa tu na tukio, eh? Na hao ndio wapo, tunaendelea na kuishindania imani. Wenyewe wanasema oguniwe askofu baronzire yupo anaangalia tukio, oguniwe tadini bakora oweitwale niwe balesire aliyo muri ebyo, kwa sababu ni tukio. Akasema Wakristo wanavutwa na matukio. Mchungaji Edwin Isaya naye akaongeza, yawezekana akumbuke, akasema anayetembea na matukio ni mchungaji na mwinjilisti. Haya, hata leo mmeona mchungaji akiwepo, na ndiyo maana akiwepo mara kwa mara atabatiza. Hilo linaleta watu. Kuna waliokuja kwa sababu ya ubatizo leo. Atatoa chakula cha Bwana. Kuna walioletwa na chakula cha Bwana. Bulishemera ntagiraki. Aya, kuna wanaoletwa na kutolewa chini ya nini? Ya marudi. Kuna walioletwa kwa ajili ya kutangaziwa nini? Ndoa au kufungishwa ndoa yao. Kuna wanaoleta kusikia salamu za kutoka ofisi kuu. Hayo yote yanaletwa na nani? Na mchungaji. Kwa hiyo kuwepo kwa mchungaji mara kwa mara kwenye mitaa yake mara kwa mara ni matukio yatakayovutia washarika wengi, na kwa njia hiyo kuishindania nini? Imani. Kuishindania imani ni jambo ambalo ni wajibu wetu kama wafuasi. Kuishindania imani ni jumlisho la mambo mengi katika Mkristo na kanisa kwa ujumla. Kuishindania imani ni pamoja na kusali kwa wingi kama leo. Na leo anayetuona tulivyosali kwa wingi anasema Kemondo ni kanisa. Asemi ni kanisa. Ni kanisa. Kwa nini? Lina mahudhurio makubwa na ya kishindo. Wana Kemondo wameishindania imani, wameunda tukio hili. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya jambo hili. Lakini kuishindania imani si kuhudhuria tu, si kuhudhuria tu. Mswahili ameshasema mikono mitupu haifanyi nini? Ni kufika na kitu cha kumtolea Bwana. Ni kufika na kitu cha kumtolea Bwana. Ndiyo maana hata mamajusi walipoenda kushuhudia kuzaliwa kwa Yesu, Biblia inasema walianguka, wakaabudu, wakasujudu, lakini wakamtolea tena. Kiswahili kimesema wakamtolea mane mane, kwa Kiingereza ndizo fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaimba wakaanguka mbele ya Yesu, wakamtolea hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba, mane mane. Sasa wewe umekuja na mane mane? Ushangae walete vijegere. Uje na mane mane. Leo tunashukuru waliotuunga mkono katika kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Mpaka na mchungaji Sindano sasa anatabasamu na agirati twakikora ekyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika habari ya kumtolea Mungu kwa kuishindania imani, mwaka uliopita maajabu makubwa yalitokea. Lengo kubwa, makusanyo ya fedha kwenye sharika, mitaa, jimbo, dayosisi nzima, hapo kuondoa vituo. Lengo lilikuwa bilioni 2.1, lakini kilichotokea kilitushtua, zikatokea bilioni 3.3. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi kwa Yesu jamani. Kuna aya, unaona, lakini matokeo ya kuishindania nini? Imani, ongezeko la bilioni 1 na nukta kama 2. Kwaya ni sehemu ya kuishindania imani. Tunashukuru Kemondo, mna hata vifaa vya kisasa, mna uimbaji wa kisasa. Mimi walipokuwa wanapiga Kemondo nikasema ghafla nikafikiri tuko jiji la Mwanza au Arusha. Kuja kumbe tuko Kemondo. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. Maana wakisha upiga ule muziki wao unasikia kama unapo di du di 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 di. Kumbe tuko Kemondo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishindania imani ni kuwa na vyombo vya matangazo kama ninavyoongea sasa hivi. Wasio na vyombo vya matangazo hao wameturudisha nyuma. Angalia nitakavyoongea bila chombo cha matangazo, ujue kama ni kuishindania imani au kuishindwa imani. Angalia, tuishindanie imani, tuendelee kumtumikia Bwana na yeye atatusaidia. Kule nyuma mmetusikia. Sasa kama usipoweza kusikia, una haja ya kurudi wiki ijayo. Kwa hiyo kuishindania imani ni kuwa na vyombo vya matangazo, vifaa vya matangazo, ili neno walisikie, walitafakari na wasikie kububujika ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuwa na vikundi vya malezi vya wanawake, vya wanaume, vya vijana, vya wazee, makundi usharikani, pawe mahali pa kububujika, kukutana, kufarijiana na kutiana moyo. Kuwa na kanisa imara na zuri kama hili ni kuishindania imani. Kuwa na nyumba nzuri za watumishi kama hii ni kuishindania imani. Kutunza watumishi. Na hapa napenda kushukuru, ukiangalia wainjilisti wa hapa wana mavazi mazuri, wametunzwa vizuri, wanatabasamu. Ukiangalia mchungaji wa usharika, tena huyo ndiye kamanda kwa kuwatunza. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tunapenda kuonesha kwamba kuishindania imani ni jumulisho la mambo mengi katika imani na ufuasi wetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya moyo wa kujitoa na kutoa kwa ajili ya kanisa katika kuishindania imani. Hatutasahau ambao mitaa midogo inapoanza kutoa nyumba zao zitumike kama nyumba za ibada. Kule Kikuku, usharika wa Kagoma, familia moja iliishindania imani kupitia kutoa nyumba yao. Walipoona Wakristo ni wengi, wakavunja ukuta wa nyumba yao ili Wakristo wapate mahali pa kusalia. Mimi niliona ni kujitoa kwa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoa nyumba yao, lakini ilipoonekana haitoshelezi wakavunja ukuta. Wengine wametoa ardhi kama sadaka, na wao wamefanana na mama wa Sarepta aliyejitoa kwa ajili ya kutunza watumishi wa Kristo, watumishi wa Mungu, ili kazi ya Bwana isonge mbele. Wengine wameishindania imani Kwa kutoa vipaji vyao, utaalamu wao bure, kujenga makanisa, nyumba za watumishi. Wengine wamechangia ujenzi kwa fedha, kwa vitu vya mnada na kadhalika. Kwa mujibu wa somo la leo, kuishindania imani lengo lake ni kushinda makafiri. Kumbe hili neno na katika Biblia yetu limo la makafiri. Kushinda makafiri yasiyoamini, kushinda mafisadi yanayoharibu neema ya Mungu kuwa ufisadi. Hawa amewaita walimu wa uongo, walimu wa uongo ambao Yesu katika Mathayo 7:15 amesema jihadharini na manabii wa nini? Wa uongo, maana watakuja katika sura ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Na Hosea 4 mstari wa 6 amesema wazi kuwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni kwa msingi huu Paulo katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 hadi 15 anasema, bali wewe sasa ukae katika mafundisho uliyopewa tangu utoto, ukathibitishwa kwayo na walimu wako unawakumbuka. Bali wewe udumu katika neno la Mungu, usipotoshe, usipotoshwe. Yesu katika Mathayo 24:24 anatoa tahadhari kuwa siku za mwisho yatakuja Makristo, ameyaita Makristo, ambayo yatatenda miujiza na mazingaombwe ili kuwapotosha wateule wa Mungu. Hawa manabii wa uongo hawana huruma, kwa kuwa hawana wazo la neema ya Mungu. Kwa hiyo tunazidi kusema wazi kuwa tudumu katika imani ya kweli bila kupotoshwa. Na neno linasema mmepewa bure, toeni bure. Kuishindania imani ni kutubu na kutengeneza na kuacha uovu na maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema ya kutengeneza, kuacha uovu na maovu, kutembea nuruni. Anaendelea kusema nitaacha hata ukatili na unyonyaji na mauaji. Mungu atusaidie tuishindanie vema imani kwa kumzalia matunda mema Mungu wetu, kwa kujitoa na kumtolea Mungu, kwa kufuata mafundisho sahihi ya neno la Mungu bila kupotosha wala kupotoshwa. Na jina la Bwana lihimidiwe sasa na hata milele. Amina.